Welcome back again, ladies and gentlemen. Na magoons leo waliweza kuogopa kwenda kudisrupt Linda Mwananchi rally pale hivyo Kitale, Trans Nzoia. Allan Chesang, Senator of Trans Nzoia, alikuwa ameweza kuwapea pesa wakuja wa disrupt, but magoons kuona vile turnout iko so massive, waliona hapa hivi leo itakuwa RIP na wakaogopa kwenda. Ladies and gentlemen, George Natembeya, governor of Trans Nzoia County, ni yeye alikuwa anaongoza Tawe movement hapo hivyo Kitale, na wameweza kuzika akina Mudavadi, Wetangula na isitoshe ODM party. I want you to look at this video of George Natembeya, then nikuje nikuonyeshe how Edwin Sifuna pia ameweza kuroll hapo hivyo Kitale. Subscribe, like and enjoy the video.
Wetangula! Mudavadi! Mudavadi! Oparanya! Oparanya! Ruto! Ruto! UDA! UDA! Ford Kenya! Ford Kenya! Bloody fucking.
As you have seen, huyo ni George Natembeya manze, ana lead Tawe movement, and now Edwin Sifuna pia ameweza kuroll hapo hivyo Kitale na ameweza kuaccuse Kasongo juu ya kuweza kunyanyasa resident hapo hivyo Western. Wameweza kunyanyaswa ya kutosha, and this time round Western inasema ya kwamba William Ruto ni one term. Can you look at this video of Edwin Sifuna?
Vizuri, mnaniona vizuri? Sasa niko na ripoti yenu, tulia kidogo, niko na ripoti yenu. Mimi pamoja na hiki kikosi cha Linda Mwananchi tumetembea Kenya mzima, tumekuwa kule Pwani, kule Mombasa, kule Taita Taveta, na Mheshimiwa Mwashako yuko hapa atawaambia huko hakuna kura ya Kasongo. Tumeenda Kisumu na Mheshimiwa Orengo na Babu watawaambia hakuna kura ya Kasongo katika Luo Nyanza. Tumeenda Umasaini, mmetuona Kajiado, mmetuona Narok, hakuna kura ya Kasongo kule. Tumeenda Nakuru, hakuna kura ya Kasongo Nakuru. Sasa Kasongo akikaa anasema kura yake iko Kitale. Kitale oye! Kitale oye! Nataka mseme asikie, hapa kuna kura ya Kasongo, pale juu kuna kura ya Kasongo, hapa katikati kuna kura ya Kasongo, hapa kunayo kura ya Kasongo. Kitale mnasemaje? Kitale mnasemaje? Huku pia ni one term, huku pia ni one term. Onyesha kwa kidole tuone, one term, one term. Asante sana.
As you have seen, ladies and gentlemen, huyo ni Edwin Sifuna roaring at Kitale. Umeweza kuona vile Kitale mazee wameweza kujitokeza so massive. And my fellow Kenyans, today Trans Nzoia County ilikuwa a public holiday. Walikuwa wamesema ya kwamba hakuna kwenda kazini, wakuje wasikize Edwin Sifuna. And this is coming home for Edwin Sifuna, fellow Kenyans. And my great fans, umeweza kuona ya kwamba George Natembeya leading Tawe movement, and now George Natembeya mjue ya kwamba anakuanga kingpin pale hivyo Trans Nzoia, na kushikana na Edwin Sifuna, hiyo itakuwa a good, good, good movement because now Trans Nzoia iko so ignited, also Bungoma, and we are expecting Edwin Sifuna aweze kuland Bungoma kesho. And pale hivyo Bungoma, because is homecoming, we expect kukue na sasa massive kuliko hii tumeweza kushuhudia Kitale. And my fellow Kenyans, Edwin Sifuna anasema ya kwamba after kutolewa SG, SG enye alikuwa ameachiwa na baba Raila Odinga, now he is aiming to be president, Na aliweza kufungua even a pay bill yenye Kenyans wataweza kumchangia, because akina Atwoli wanasema ya kwamba ati Edwin Sifuna shida yake ati he is poor, ni maskini, ati lazima Edwin Sifuna aende ainamirie akina Atwoli wakiwa na Wetangula ndo Edwin Sifuna aweze kupewa pesa za campaign. But that Linda Mwananchi pay bill ndo itafanya Edwin Sifuna aweze kupata pesa ya campaign, and Kenyans are ready to yani kuweza kumchangia. Now, palivo Western fellow Kenyans, today mambo ilikuwa mwecheche. Kesho pia tunangoja. Leo mazee mjue ya kwamba ni ilikuwa Trans Nzoia kuingia palivo Western, na aim ni kuweza kushikanisha Western iweze kuongea with one language, ya kwamba waweze kupeleka mtoto wao Edwin Sifuna katika Ikulu. And my great fans, kama umeweza kuona Edwin Sifuna in his rally, anachukua random people na kuwauliza majina ya kwamba Edwin Sifuna ana ama Honorable Excellency ama SG wa ODM alikuwa nani. Ukiweza kusema majina ya Edwin Sifuna yote matatu, anakupea zawadi. And my great fans, hii ni kuprepare Kenyans wakae wakijua majina yote ya Edwin Sifuna, because lazima itakuwa palivo kwa ballot 2027 waweze kuface William Ruto. And my fellow Kenyans, vile mambo ilivyo, things are turning hot in William Ruto camp, because people like Mudavadi and Wetangula hawaamini vile mambo leo imekuwa, hawaamini vile Edwin Sifuna ana draw a massive crowd palivo Western, na wanajaribu kufanya juu chini pia wao wa draw massive crowd, but crowd ya akina Moses Wetangula na Mudavadi labda waweze kuwalipa waweze kukuja the rally. Now, William Ruto will be first president to be a one term. Wengine wamekuwa wakirule for 10 years, but this one atarule for 5 years. Hatujui William Ruto ataweza kupata vote wapi, because Western imeweza kuonekana ya kwamba iko so united. Pia Mount Kenya tuliweza kushuhudia vile iko so united. And my great fans, you know that after Mount Kenya high population, the next high population inakuanga Western. Na Western for now ni Ruto tu must go. Na vile tu mambo inavyoonekana, William Ruto might choose a deputy president from Western Kenya. Juu for now Mount Kenya imeweza kumkataa. Hawezi choose deputy president from Mount Kenya again. Hapo hivyo labda aendee Western. Ndo maana ama ndio aweze kuwafumba macho. Nao hata akiwaendea pale hivyo Western, watu wa Western wakiambiwa ya kwamba ati mtu wao amepelekwa pale hivyo katika Ikulu, wakumbuke pia Mudavadi alikuwa pale hivyo vice president na bado hakuna kitu ameweza kufanyia Western. So fellow Kenyans, hivyo ndivyo mambo ilivyo Western. Let's wait tomorrow at Bungoma and najua mambo itakuwa mwecheche. Thank you so much for watching my channel. Continue subscribing if you haven't subscribed. Like this video so that it can be recommended to many people. And remember to share your opinion here down. Till we meet next time again. Thank you.